Wananchi wa kijiji cha Senga, kata ya Senga, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga watoa eneo lenye ukubwa wa zaidi ya hekari 7 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha kisasa katika kata hiyo kinachokadiriwa kuhudumia wananchi zaidi ya 9,000. Akitoa neno baada ya kutembelea eneo hilo pamoja na wataalamu walioambatana na mstahiki meya wa manispaa hiyo, mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini na kamishna wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Khalfani AESHI Hilali amesema.
Nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza ahadi nyingi ambazo tumekuwa tulizoziahidi wakati wa uchaguzi. Sasa kwenye swala la afya, kwa malengo yangu mimi kama mbunge nilitaka kujenga vituo vyote vya afya vinavyozunguka kata zote 7. Lakini mpaka sasa hivi katika kata zile 7 tuna kata 4 tumeshajenga vituo vya afya, bado kata 3. Lakini kata nyingine za mjini ziko ambazo tumeshajenga vituo vya afya. Lakini lengo langu kubwa ni kwamba tunataka tujitahidi kuhakikisha kwamba kata zote zinazozunguka nje ya mji wa Sumbawanga mjini zipate huduma hizi za vituo vya afya, kwa sababu kutoka hapa mpaka kufika mjini ni mbali zaidi kuliko ambavyo kata ambazo ziko mjini pale kati. Kwa hiyo niseme tu kama mbunge na kama kiongozi, lengo langu kuhakikisha kwamba swala la afya ndani ya jimbo la Sumbawanga mjini kero yake tumeweza kuimaliza kwa wakati. Sasa tuliahidi wakati wa uchaguzi na sasa tunatekeleza. Na nichukue nafasi kubwa sana kwa leo kuwashukuru wananchi wa kata ya Senga. Kwa kweli wameonyesha uzalendo hali ya juu. Eneo hili tunaloliona leo, jana tulikubaliana na viongozi tukaja tukalitembelea, akatokea Msamaria mwema akasema mimi nitatoa eneo, na leo hii tumekuja kulipima eneo rasmi na familia kama 3 zimeweza kujitokeza, lakini eneo tunalotaka sisi, yani tumepata eneo kubwa zaidi kuliko ambalo tunalohitaji. Kwa hiyo wataalamu wamepima eneo la kama eka 5 hivi ambazo zitakuwa kwa ajili ya kituo cha afya. Kwa wananchi wametutia moyo, naamini kwenye kata nyingine zoezi kama hili litajitokeza. Na hii imenikumbusha zamani, wazee wa zamani walikuwa wanajitolea shule bure. Kama mimi na shamba bwana, wasema nataka kujenga shule, njoo nimjenge hapa. Wengine wanajitolea viwanja vya michezo hivyo. Kwa hiyo wao kujitolea kwa wakati huu, mnanielewa vizuri, kwa wakati huu ardhi kuwa mali zaidi kuliko zamani, bado ni uzalendo hali ya juu sana.
Aidha, wataalamu wameridhishwa na eneo hilo na kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuwa wazalendo na kutoa ushirikiano wakati wa utekelezaji wa mradi huo kwa kutunza miundombinu, huku wananchi wakitoa neno la pongezi kwa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwatatulia kero zao za muda mrefu.
Linatosha kabisa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao mmetoa hili eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Lakini pia tumshukuru mbunge, tumshukuru na meya, tumshukuru pia na Mama Samia ambao wametuletea hizi hela kwa ajili ya ujenzi wa hiki kituo cha afya.
Wataalamu ili kuweza kuona eneo ili kituo chetu kiweze kuwa endelevu, lakini kiweze kudumu, kuona kama eneo linafaa au halifai. Tumekuja tangu asubuhi, mmetuona tukiwa tunapita, tumeridhika na eneo. Tumeridhika na eneo. Tuweze kutunza miundombinu ya maji, kwa sababu kituo cha afya lazima kipate maji, lakini pia kutunza mazingira ya eneo hili kusudi kituo chetu kiweze kuwa endelevu, kiweze kupendeza na hatimaye kituhudumie kama serikali ilivyokusudia.
Naita Rehema Cosmas Kauzeni.
Mheshimiwa na matunda ndo haya yanaonekana.
Tulikuwa tunapata matatizo, wengine wanazalia njiani,
Wakasema hawezi, sasa unawajibu kwa vitendo. Ndugu zangu, nawaambieni kwa kadri nilivyofanya kazi na Mheshimiwa AESHI, sijawahi kuona miradi mikubwa mpaka tunakosa mafuta.
wengine wanajifungulia njiani, wanazalia njiani, wanajifungulia njiani, na wengine tunaenda kufika wamechoka, hawana nguvu, unakuta wanahatarisha ni maisha yao.
Mheshimiwa AESHI, jipe subira, maneno ya watu, nimeona majitoleo yako.
Tunamshukuru Mama Samia, tunakushukuru kwa sababu umetuona wamama katika kata hii ya Senga.
Ungekuwa unaendelea kuweka kile unachokitolea, ungekuwa na maendeleo makubwa sana.
Tunashukuru, tunasema asante.
Lakini nikuhakikishie, haya unayoyafanya, ipo siku Mwenyezi Mungu atakuita ile siku ya mwisho atakueleza.
Mungu akubariki, akulinde, akupe maisha marefu, na siku nyingine usitusahau.
Mheshimiwa Mbunge, nafikiri mwanzo wa nyumba yako ya ubunge inaanziaga huku. Sasa kwa vile umetuheshimu, na sisi tutaendelea kukutunza, kukutunza na kukuheshimu na kukulinda muda wote. Labda wewe uje tuambie na waaga.